Subhanallah, kuna watu wanakufa wanacheka. Patawezekana hivi kwa muda huu, zama hizi tulizo nazo? Kwenye uhai mtu hajacheka, unakuta sijui akifa atakuwa kila wakati hataki kutolewa salama, asalamu alaikum. Jirani yake yule anamtolea salama, asalamu alaikum, anamwangalia. Wakati mwingine, we si Mpemba tu bwana, hangaisha mie Pemba we. Mwingine, we si Mnyamwezi tu bwana, we Mruguru we, mimi sitaki kutolewa salamu na Waruguru. Nalikuta jitu limeuchuna tu kwenye uhai, kauchuna, sijui siku akufa itakuwaje. Kuna watu wasa hawajawahi kucheka, wamekenya tu, wamekuwa kama nani, malaika wa motoni. Kaka kama malaika wa motoni, hajawahi kucheka yeye. Malik. Ajifanya Maliki mtu, utaweza wapi hectares za Maliki wewe? Kuna mtu bwana yeye kucheka hawezi, tena wengine mpaka mbele ya mkewe kutoka katuna yule kama mlima, mke hana raha mpaka anafika kusema sasa, jamani, mimi mume wangu sijawahi kumuona kucheka vo. Sasa wewe mume gani huyu ambaye hujawahi kucheka? Mume gani wewe? Hatari. Mtu anafika muda sitaki kupumbazwa na wanawake mimi. Katun. Pumbazwa na wanawake mimi. Jinga ujinga tu. Shekhe, wewe umeoa kwa dini gani? Lakini hebu tusitushughulishe, wewe umeoa kwa dini gani hasa? Dini ambayo ilikuwa haina furaha, dini gani hiyo? Na Uislamu ndani yake una furaha. Subhanallah, Mwenyezi Mungu inshallah atupe furaha ya haki. Humu mna furaha, hamna upumbavu tu, lakini furaha imo. Ina maana neema zote hizo unazopewa wewe na mimi, basi ifike pahala kila neema unayopewa wewe umekula ngumu tu, huzioni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehema yake Mwenyezi Mungu hajakuletea. Ndani ya pepo watu wataingia kwa rehema za Mwenyezi Mungu, lakini rehema za Mwenyezi Mungu wapi tutaweza kuzinasa? Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rehema za Mwenyezi Mungu ziko karibu na waja wema. Kuwa mtu mwema,